Eyo, inakuwaje? Naitwa Mr. Fessy. Leo bana tuko na mgeni wetu hapa. Tuko na Greyson, si ndio? Kama sijakosea kabisa.
Yakosea mzee wangu.
Kwenyewe kabisa.
Wenyewe mule mule.
Greyson. Hivi mtu akisikia Greyson anajua ni nani? Yani Greyson ni nani? Hebu waelekeze hapo Tanzania.
Labda kama kwa mtu akisikia Greyson ya mtu aelewe ni actor, na sio actor tu, ni actor ambaye ana mpango wa mengi sana kuifanyia hii tasnia.
Yeah. Actor. Okay. Okay.
Yeah.
Tasnia ya Bongo Movie, si ndio? Yeah, okay.
Bongo movie, I mean.
Wow, jambo zuri kabisa. Bwana, karibu sana JM.
Thank you so much, bro.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
I'm very happy.
Umekaribishwa na maji nini hapo, mambo safi kabisa, si ndio?
I'm very happy to niwe mkweli.
Okay, bwana, kwenye hii game yako ya Bongo Movie mpaka sasa hivi, sisi tunataka kujua, kwa watu ambao hawajui, huenda wanatufuatilia wajue una miaka mingapi mpaka sasa hivi kwenye game yako?
Actually industry niko muda mrefu sana.
Okay.
Niko muda mrefu, na kitu ambacho watu wanatakiwa kujua ni kwamba kwenye industry angaliagi muda, kwamba labda kuna muda fulani ndo mtu anatakiwa aanze nao, lakini the truth ni kwamba muda wote utakaoanza nao basi ndio muda wako ambao pengine Mwenyezi Mungu kakupangia, na pia kuna muda ambao Mwenyezi Mungu kaupanga kwa ajili ya wewe kutambulika zaidi na kwenda viral.
Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi kwenye industry niko muda mrefu sana, tokea nikiwa mdogo sana, na kama unavyojua hulka za wazazi wetu sisi wa Kiafrika haswa wa Tanzania ni kwamba mtoto yeyote ambaye atajihusisha na masuala ya entertainment, either mpira, either muziki, either ni kuigiza, kufanyaje, wako nao tofauti.
Muda mrefu. Oh. Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kama hizo za panda shuka, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mwisho wa siku wazazi wameelewa nini nakipenda na naona hata Mwenyezi Mungu hatua zangu anazonifikisha.
Kabisa. Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Inspiration ilitoka wapi hasa? Yaani nani alikushawishi kwenye game ukaona sasa oh, niingie moja kwa moja sasa?
Kwa hapa Tanzania alikuwa ni marehemu Steven alinishawishi, nisiwe mwongo, lakini kwa upande wa nje nikienda sana sana, kama sijakosea, Nigeria ni mwamba mmoja anaitwa Ogusaga, ni Saga Doll.
Ah, okay. Msaga, yes, yeah.
Yeah, jamaa nampenda sana, the way ana perform, the way ana act, the way alikuwa anani-inspire kiasi kwamba sema one day natamani nifike katika level zake.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Huwa tunajiuliza vitu vingi sana. Unajua kwenye Bongo Movie bwana, kwa Tanzania tukiongelea ile industry, kuna vitu yani waga kidogo watu wanapishana sana. Hivi kwa nini watu wanaichukulia kawaida sana Bongo Movie? Au ni kipindi hicho au sijaelewa kwa nini watu wanaichukulia, yani wanaichukulia kawaida, yani wanaona kama Bongo Movie sometimes kama wana fake, sometimes kama yani mtu anakuwa sio mtu wa type yake, yani character anayowekwa inakuwa haimbebi, yani haichukui kama yeye ndo anafanya kitu kile.
Kuichukuliaje yani wewe? Kwanza tu watu wanatakiwa kujua kitu kimoja.
Okay.
Bongo Movie ni sehemu ya kazi au kuigiza ni sehemu ya kazi kama mtu anaingia ofisini, na sio easy.
Okay. Ndio.
It's very hard, you have to work hard because pia ni it's somehow difficult.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni sehemu ya kazi tena kwa kuiheshimu. Ukija kwenye swali lako, I think watu wengi wanaichukulia pengine hii wanaichukulia easy easy kutokana na watu wanaokutana nao.
Yes, yeah.
Unakuta sometimes umekutana na producer, kile idea au wazo ambalo yeye analifikiria lipo kwenye hali ya udogo kiasi kwamba hata yule ambaye ni audience au shabiki anawaza kiukubwa zaidi.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anasema "Ah, sasa kwa nini asifanye zaidi ya kile?" Kwa hiyo mwisho wa siku anaona "Ah, easy, huyu ana fake."
Okay.
Lakini ukikutana na maproducer ambao wako very serious, wewe mwenyewe kama msanii lazima utakuwa somehow shocked, utasema yes, sasa inabidi nipambane. Lakini kwa matured actor au actress lazima yeye ajaligi kwamba huyu producer yuko vipi, yuko vipi.
Okay.
Yeye anafanya kazi kutokana na ile ni ofisi yake.
Yeah. Okay.
Yes.
Mpaka sasa tukiliangalia soko la Bongo Movie sasa hivi, kwa wewe ambaye uko kwenye tasnia muda mrefu na unajua nini kinaendelea, unaliona wapi soko sasa hivi la Bongo Movie?
Actually sasa hivi limechanganya.
Limechanganya?
Limechanganya Sasa hivi limechanganya vibaya mno.
Ni noma.
Sasa hivi vinakuja vipaji vipya na uzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu, serikali imeona pia imeona na imeamua sasa kuweka pia mchango kwenye tasnia hii ya Bongo Movie.
Okay.
Na pia kwa sasa hivi ninavyosema imechanganya, inamaanisha kwa maana unakuta producer sometimes anawaza kwamba nikimchukua Greyson inabidi nimlipe shilingi ngapi.
Yeah. Okay.
Kwa maana sio yeye ananitumia tu, ananitumia maproducer wengi, atanipigia huyu simu, atanipigia tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo unakuta mtu anawaza kwamba Ili nimpate mtu wa hivi natakiwa nimlipe shilingi ngapi?
Okay. Okay.
Tofauti na nyuma. Nyuma alikuwa somehow kama easy hivi, lakini siwezi nikaiongelea sana kwa sababu sikuwa ndani kiasi hicho kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi kusema kweli imechanganya sana.
Okay. Okay.
Tunaiona nguvu ya serikali na nguvu ya watu binafsi pia.
Sasa nataka pia tujue serikali imeweka nguvu gani katika hii sekta ya Bongo Movie. Yaani kuna nguvu gani imeweka? Je, imeweka pesa au imeweka ushauri au imeweka nini hapo sana?
Actually kila kitu. Kila kitu. Yaani kwenye swali lako, yani serikali, nikwambia serikali imeweka nguvu, simaanishi kwamba kuna engo ambayo wameiweka.
Imeweka kila kitu.
No.
Okay.
Lakini si kiukweli ni kwamba serikali imejikita kwenye kila engo.
Okay.
Kama ni ushauri, kama ni fedha, kama ni ruksa zozote za masuala, yani actually imeamua kuivaa nayo industry ya Bongo Movie.
Ulishawahi kufanya sini gani ambayo ikakutambulisha sana, yaani ikaenda sana kuliko karakta zingine?
Ah, okay. Kuna scene moja ambayo nilishawaicheza.
Okay.
Ilikuwa ni somehow hard na ni somehow difficult, lakini actually ndo ilienda, na ilikuwa ni katika, kuna mwanamke mmoja nilikuwa namtamani, namuhitaji sana, lakini mwisho wa siku wazazi walikuwa wamuhitaji kutokana na changamoto za kiafya ya yule mwanamke.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi walikipokea kwa uzuri sana, walitamani kuona wanaume wa design ile kwamba how do you support your lover?
Okay.
Hata kama wazazi wamefikia sehemu wamesema no, how do you support them?
Wamekwama ya.
How do you support her?
Okay.
Unasimama vipi?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ile kidogo ilikupeleka sana.
Ilinipeleka actually, na ndo pale yani nikajikuta, ndio maana naambiwa kuna upepo ukishafika yani basi unasema bye bye, ndio unaanza kuona kila siku hatua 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 hivi, unamshukuru Mungu, yeah.
Yeah. Watu wanakuja. Okay. Tasnia ya Bongo Movie kwa hapa sisi bado kidogo kutoka international ya kumekuwa kidogo na changamoto kidogo, lakini sisi kudaka movie za Kikorea, kudaka sijui movie za wapi ni so chap sana. Sisi tunafeli wapi hasa? Kwa nini hatuvushi vitu vyetu kwenda nje?
I don't think kama tunafeli, lakini nachoamini mimi ni kitu kimoja, everything kipo kwenye right time.
Okay.
Kwa maana ukiangalia tasnia ya kwetu tokea kipindi cha marehemu Steve mpaka sasa hivi kuna hatua, maana yake kuna kipindi yani sasa hivi unaiona watu wawekezaji wanawekeza serious kwamba wakihitaji mtu akuletee kazi unawekeza, unabidi uwekeze haswa.
Okay. Okay.
About kwenye hiyo labda kwa nini iliendi far, ndio maana nikasema kwamba kila kitu kina time yake. Itafika time kadri kizazi kinavyobadilika ndio pia kadri ideas, kadri soko linavyobadilika, kadri nani nini technology inavyobadilika.
Yes, yeah.
Kwa mwisho wa siku naona itafika stage sasa hata sisi movie zetu zitaanza kufika outside hivyo.
Yeah. Kabisa.
Kwa maana hata na kitu ambacho naonaga wenzetu wale wana power ya financial.
Okay.
Power yao iko kubwa sana. Ukiona mtu anakwambia naekeza, anafanya kazi, anaweza kufanya kazi hata ya mwaka mzima au miaka miwili ndio inakuja kutoka baada, yani ameshoot ndani ya miaka 2, then baada ya hapo inakuja kutoka kazi ndani ya baada ya miaka 5.
Yeah, kabisa. Yes. Yeah.
You just ask yourself, ameweka kiasi gani pale, ameshirikisha vitu gani, amepata gharama kiasi gani?
Yeah, kabisa. Yeah.
Lakini at last wao wana nguvu kubwa ya financial ambayo inawasupport ukijumlisha na technology ambayo inawasaidia movie zao, kazi zao zinafika far, tofauti na sisi kidogo.
Okay. Far, okay. Okay. Zamani si tulizoea ile, tulikuwa tunaona kwamba hapa Tanzania kwa bongo yetu bwana, kwamba mtu akiigiza labda mfano unatoa jini labda ikiwa linakatiza barabara linaangalia kulia na kushoto, hilo ni jini, umeelewa? Kwa hiyo ni yani creativity kuonekana kabisa kwamba creativity haipo. Sasa jini anaangaliaje kulia na kushoto? Yaani anatafuta wakati anaweza akapotea tu afu asionekane.
Hatari.
Au mwizi kaenda kuiba, anafika anavua viatu, anaingia kwenda ku.
Hatari.
Kwa hiyo kwa sasa hivi creativity kuna nani ambaye unamuona sasa hivi? Sio vibaya kuongelea mtu of course, yes, kwa sababu kama mtu anafanya vizuri ni anafanya vizuri, right? Yeah, so nani sasa hivi unaona kwenye creativity kidogo anakuja?
Actually. Unamaanisha kwenye producers ama actors ama
I need actors kwanza.
actors?
Yes.
Umenipa swali gumu kidogo, lakini to be honest, I like kitu ambacho anakifanya Brother Isarito Bunji, kwenye Bunji.
Yeah. Okay, Bunji. Yeah.
Kuna Mwamposa Mod, ana kitu ambacho anakifanya sema wanatengeneza kitu cha tofauti, hata mwenyewe unapata ladha, unasema yes.
Yeah. Okay. Okay.
Kuna mwingine Freddy Kiluswa, Fred Kiloswa, kuna Habibu, kina Irene Uwoya.
Yeah, Fred, yes. Yeah.
Unaona kitu ambacho anakifanya Maria, I mean kwenye Jua Kali.
Jua Kali, yes.
Yes. Jua Kali anatumia kama Sara. Yes, kitu anachokifanya kule unakiona watu wanavyofanya. Upande mwingine kwa mwanamke kama kina Malk kwenye Bunji, hata kwenye Jua Kali vitu vilivyokuwa anavifanya.
Kwenye Bunji,
There are a lot of them, to be honest, wako wengi sana.
Sasa mimi nilitaka nijue kitu kimoja kwenye hii industry, kwa sababu tunajua industry ina mambo mengi bwana. Sasa nataka watu wote ambao wanatufuatilia pia nao pia waweze kujua kwamba utofauti kati ya producer na actor. Yes, hem tupe utofauti wao wa watu ili mtu anajua kama ana kipaji huko ajue kama yeye ni producer au yeye ni actor. Ndio?
In short, producer na actor wanatofautiana kwa lengo moja. Producer unajua ndo boss wa kazi ile. Actor ni mwajiriwa. Yes. Kwa hiyo mimi naweza nikawa na kazi yangu, kazi ya wewe ukawa ni actor ambaye kwa mimi maana yake ni tabi, kwa kile ambacho ulicho nacho I have to invest on you, then nikipate, maana yake nitakulipa, utafanya kazi yangu, then kazi yangu mimi nitairepresent mbele sasa.
Ndio.
Kwa hiyo actor ni yule ambaye anakuwa casted kwenye tamthilia, japokuwa haimaanishi kwamba producer pia so hawezi kuwa casted. Sometimes pia producer anaweza kawa casted, kwa maana producer pia ni actor. Yes, kwa hiyo ipo katika that way. Kwa short ni kwamba producer ni boss, actor ni mwajiriwa.
Okay. Sasa nataka nijue hapo kitu kimoja. Kuna changamoto huwa nishawahi kuuliza watu kadhaa hivi, watu wakanielekeza kwamba oh, what na hiki mtu analipwaje mle kwenye kuigiza, yani anapataje pesa sasa yeye kama yeye, mfano yule mtu ambaye anaigiza, yeye anapataje pesa au malipo yanakuwaje, per month au yanakuwa per clip?
It's all depends. Kama kitu ambacho mtu yoyote ambaye anatamani kuwa actor, anatamani kuwa producer, anatamani kuwa kwenye hii industry, anatakiwa ajue kitu kimoja. Kwenye upande wa malipo kuna makubaliano baina ya pande mbili mpaka tatu na kuendelea. Kwa hiyo ita depends na mtu mwingine anakubaliana naye, kila ninapokuja set kufanya kazi yako, you have to pay me. Kwa hiyo atakuwa paid pa zile scene anazocheza kwa siku hiyo. Mwingine atakuwa counted scene zake, then atakuwa paid all. Mwingine yani namna tofauti, na umeuliza kwamba anapataje hela. Sasa ndio maana unaambiwa unapopata kazi, jaribu kuwaonyesha watu kwamba mimi nina cha tofauti. Unafanya kitu cha tofauti, unakaribisha makampuni mbalimbali kufanya kazi na wewe. I mean kwamba sio kwenye moving, labda mtu producer tu au kwenye acting tu. Kuna mwingine anapenda kwa sababu ushakuwa famous. Sasa hivi natakiwa ni sasa hivi tumchukue mtu fulani kwa sababu he's so hot. Good example ni kama Diamond Platnumz. Yeye yupo kwenye music, lakini amefanya kazi yake kiasi kwamba makampuni mengi yanatamani kufanya kazi na yeye kwa ajili ya kufanya kama kuwa brand ambassador ambayo inamlipa zaidi, inamlipa more. Kwa hiyo hata hiyo hiyo ipo kwenye wasanii wa kawaida ambao ni, I mean, wasanii waigizaji wa Bongo movies. Fanya kitu ambacho utakaribisha makampuni mengine. Ukimwangalia Isarito kuna kampuni imeshamkaribisha. Ukiangalia wa comedians kuna makampuni kama Ndaro.
Ndaro.
Ndaro unamuona kuna makampuni ya betting washamuita.
Kibao.
Unamwangalia kina Mwamposa watu wameshaitwa, kina Irene wanafanya kazi na watu wakubwa, makampuni makubwa. Lakini kwa sababu gani? Aliwaonyesha kwamba anahitaji kujiuza nikiwa kwenye hii kazi. Then after, kwa sababu ana collect audience wa kutosha, basi ni rahisi sana kushawishi makampuni binafsi kufanya kazi naye. Kwa hiyo pale ana gain more apart from ile kazi aliyoifanya.
Wewe unaandika script?
Naandika script, naandika na story.
Unaandika na story. Okay, changamoto ya kuandika hivi vitu waga iko wapi?
Actually,
Kwa sababu kuna mtu anaweza akaandika story afu sisi tusiipende. Changamoto huwa inakuja wapi?
Changamoto ya kuandika story au script au kwa maana unajua script ndio biashara sasa hivi. Changamoto kubwa labda unajua story yote unayoiandika lazima ujue watu wanataka nini. Unajua watu wanajuaje kwamba unataka nini? Kama wewe ni story writer, script writer, pia unabidi ufuatilie kazi za wenzako. Kufuatilia kazi za wenzako kwa namna gani?
Zile kazi waga zina comments. Watu wanavyo comments wanakwambia nini, muonekano wao, muonekano wa ile kazi. Maana yake wewe utakuwa rahisi sana kuiframe kwamba okay fine, hii kazi ilikuwa na mapungufu fulani, ilikuwa na mazuri fulani. Mimi nibebe mazuri haya nitembee nayo, nikaboreshe mapungufu haya. Wakati huo huo sio hivyo tu inatosha. Pia lazima kile unachokitengeneza ukitengeneze kwa kumaanisha. Mimi siwezi leo hii nikaamka nikasema nataka nitengeneze story imeandikwa baba mwenye nyumba, nikaanza kuandika tu. Yani lazima kuna namna fulani uvae ule yani uingie ndani ya uhusika kwamba I want to write a story. I want to write a script, kwamba nataka niandike kitu ambacho kitaelimisha jamii kwenye moja mbili tatu, lakini uwe na mood hiyo wakati huo unaiandika. Na you have to invest your time. Unahitaji kuinvest muda wako. Huwezi ukawa unajifanyia kitu juu juu tu na hivi na vile. Basi.
Okay. Kuna hili swala ambalo limekuja sasa hivi ulimwenguni, nadhani ni kote, ni AI, swala la AI nadhani unalifahamu au kama ulishawahi kulisikia, kwa sababu AI ilikuwa inatumika zamani sana kwenye movie, ila sisi tulikuwa tuelewi kama ni AI inatumika. Ya kwa sasa hivi kidogo imetufikia na sisi Tanzania tumeanza kuwa aware na ile AI, lakini AI bana inafanya vitu vingi, nasikia paka inaandika story za movie. Sasa soko lenu hapo litakuwaje? AI inaandika story, huoni kama kuna jinsi watu waandika script kidogo soko lao litapotea, au pia bado ni fursa kwao kwa kutumia AI?
Sidhani kama kuna changamoto, lakini nahisi ni wanajaribu kufanya technologies ipande zaidi, na pia anayeandika story na anaandika script ni watu wawili tofauti. Pengine anaweza akawa ni wewe unaandika story naandika script, lakini nikiwa namaanisha ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sidhani kama ni changamoto zaidi, labda watakuwa wameboreshewa majukumu yao ya kikazi na kurahisishiwa zaidi, ila sio kwamba ni sehemu ya changamoto. Maana kuna mwingine ambaye yupo ni story writer lakini haijui kuhusu hiyo issue. What if akiwa anaijua, maana yake inamrahisishia zaidi. Okay, Kuna hichi kitu nafanya hivi nafanya hivi nafanya hivi.
Sana.
Ni sasa sana sasa hivi useme labda kuna YouTube, labda kwa nini huoni kama labda YouTube tangia iwepo Lamata anaweza akashoot kazi yake au mtu mwingine anaweza akashoot kazi yake, au wewe unaweza ukashoot kazi yako badala ya kuipeleka kwenye medias ukaiuza YouTube au ukaipeleka huku na watu wakaiona wote, lakini that's not true. Ila ukweli ni kwamba tunaangalia tu namna ya kazi zetu tunavyotaka zifike katika umbali gani, na pia tunaangalia kitu ambacho kitaweza kurahisisha majukumu yetu katika kazi ili at last tupate ile results iliyo bora kwa watu. Yeah.
Yeah, pia nataka tuliongelee pia soko la hapa Tanzania sasa, kwa sababu soko tunalitegemea of course kwenye movie, yeah? So nataka tuliongelee kwa sasa hivi lipoje soko letu?
Soko liko vizuri, ndio maana mwanzoni nakumbuka nilikwambia soko limechanganya na watu waendelee kufanya kazi. Soko liko vizuri sana na the more unafanya kazi ndio the more utaona gains zako. Japokuwa kuna changamoto nyingi sana kwenye kazi yoyote ile, sio kwenye tasnia tu hii. Kazi yoyote ina changamoto, hata hii ina changamoto nyingi sana, lakini ni how are you going to overcome them na how are you going to concentrate them. Yes.
Pia swali la mwisho, nataka watu wakujue zaidi, unitajie tu kama ni movie au ni series mbili tu ambazo ulishawahi kuzicheza wewe kama wewe sasa, ambazo ulishawahi kuzicheza, huenda kidogo zilikupa mwanga, mbili tu, ili watu wanaofuatilia wajue, oh, kumbe huyu, kumbe ni huyu. Mbili tu, yes, zilizoenda mjini, mbili tu.
Kitu ambacho watu hawajakijua au pengine wanakijua. Moja ya series mimi nimecheza kwenye Huba.
Huba.
Eh.
Okay, wewe ulicheza kama nani mle ndani?
Nilicheza kama detective. Kuna sehemu ambayo kuna mauaji yalitokea, kwa ilibidi nicheze kama askari ambaye ni mpelelezi, nafuatilia yale mauaji. Yes, na kazi nyingine ambayo sitamani kusema kwa sababu vitu vingine havijatoka. Yes.
Au sio?
Kwa hiyo mwisho wa siku naweza kujikuta nimeongea kitu ambacho nikatoboa siri na ilikuwa inatakiwa iwe surprise.
Ukatoboa siri, watu wakaelewa.
Lakini watu wajue tu kuna kazi nyingi zinakuja na ni maproducers wakubwa na naamini mpaka wameamua kufanya kazi na mimi basi wameona kitu cha tofauti. Yes.
Basi tuongee na watu ambao wanatufuatilia, huenda kuna vijana kule wanatamani kujua jinsi ya kuigiza au Yaani wawe na mikakati ipi? Unajua sisi JM Media bana tupo kwa ajili sio tu kuwaonyesha watu kwamba huyu ni nani, lakini pia hata wewe ambaye una kipaji kuna jinsi unaweza ukapita ili uweze kufika mahali ambapo mtu fulani yupo. Umeelewa? Hebu washauri vijana ambao nao wanajitafuta tafuta huku kwenye movie.
Mimi nachoweza kuambia ni kitu kimoja tu kwamba cha kwanza ni kwamba kama una wish au unatamani au unafanya masuala ya acting au movie, siku zote usiogope. That first thing. Usiwahi ogopa, jaribu kile ambacho unakihisi kama kinakuogopesha, kijaribu. Usiogope kwamba leo nikimfuata labda nikikutana na fulani atakuwa ni atanifanya. Ni normal human beings. Sisi but let us wake up. Lakini mtu mwingine anasema huyu jamaa mbona nikikutana naye huku, lakini ni sisi wenyewe tunakula tunaishi kawaida kama kawaida.
Kabisa.
Kuna muda tuna learn kwa wale ambao hawapo kwenye industry kabisa. Kwa hiyo mtu kama unatamani kufika sehemu ya acting, uwe mmoja mwigizaji, unatamani kujua labda nasaidikaje, siku zote usiogope. Mwamini Mwenyezi Mungu, amini katika kile ambacho unakipenda na unakifanya. Na pia kitu kingine, kipe muda. Changamoto ni kwamba sanaa usipoipa muda nawe inakuweka pembeni.
Na haikupi muda.
Ndio maana Haikupi muda. Yaani ndio kweli. Ndio maana kuna muda unaweza ukapiga simu watu wako saa 8 tunashoot. Tunaipa muda, lakini at last nini? At last ni kwamba ni kile kitu watu wanasema, ah, huyu mtu anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatamani asiogope, asipambane. Sasa hivi fursa ni nyingi, watu wanahitaji kushoot, watu wanahitaji kuperform, wanahitaji kuwa ma-actor, ma-actress ni wengi. Kwa hiyo usiogope, usikae ndani ukasema mimi nina kipaji, natafuta nafasi. Toka watu wajue kwamba unatamani kufanya kitu fulani, alafu utaona uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana hata mimi mwenyewe sikufikaga tu nikaambiwa ah, nenda pale, ingia pale ukafanya.
Ingia pale, yeah.
Niliamua kushow it hadharani bila kuogopa. Then at last watu wanakujaga wenyewe, yani sisi tunakujaga wenyewe tu. Yani tunaona kuna kitu cha tofauti, tushangaa tu amekuja nyua huyo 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 ameondoka. Kwa maana ukishaanza hiyo sanaa waga tuko kwenye cycle.
Basi cha mwisho ambacho tunafunga nacho hapa, hebu ongea na watu ambao ni mashabiki zako, unawaahidi nini katika hii game ambayo uko sasa hivi? Hebu ongea nao kidogo ili wajue, ah, kumbe bana ndugu yetu hajatuacha bana, ndugu yetu yuko na sisi. Waambie kidogo, umewaahidi nini?
Mimi cha kuahidi ni kitu kimoja tu, kazi zinazokuja kusema kweli ni nyingi sana. Kuna kazi nyingi vibaya mno na watu watashangaa tu. Na zipo ambazo tayari zishakuwa sorted out. Zipo ambazo zipo on progress. Zipo ambazo zinafanywa finalized. Yani kazi zipo nyingi sana. Yani vibaya mno kiasi kwamba mtu anaweza akashtuka sasa, hey, ndugu yangu, mbona tumekuona umecheza umeshauliwa, lakini vipi? Au mbona tumekuona umekufa, imekuwaje?
Vipi tena?
Lakini kazi zipo nyingi sana.
Noma sana.
Kazi zinakuja na hatujawaacha. Lengo ni kuhakikisha tunawaelimisha. Yes, na lengo zuri ni kuwaelimisha na kuwaburudisha. Kazi zipo za kutosha. Na popote mimi naomba niseme tu ukweli. Popote mtu atakapokutana na mimi, kama unatamani kuigiza, usiniogope. Let's talk. Tutazungumza.
Yeah, yanaongeleka.
Kwa mimi Yanaongeleka. Mimi mwenyewe kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu kanisaidia, basi tutapiga hatua pamoja. Japokuwa anasema mkimbeba labda anakuchelewesha, lakini that's not true.
Kabisa.
Mbebe, msaidie mtu, Mwenyezi Mungu naye atakupatia sababu zake.
Tunahitaji watu.
Utajikuta una zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Yeah, kwa hiyo sehemu yoyote ambayo mtu ataikuta anatamani hicho kitu, tutaongea, kinaongeleka, tutasaidiana kwa sehemu ambayo naweza nikakusaidia. Lakini kikubwa zaidi ni kazi zipo, watu wajiandae.
Wajiandae na kazi.
Sitaki kuongea wala kwa kadri unapozidi kunihoji unataka kunichimba.
Kidogo unaweza ukajikuta umeanza kuzimention kidogo.
Eh, au mambo yakawa mengine nikajikuta nimeingia changamoto bwana.
Kabisa. Bwana, mimi nashukuru kwa time yako.
Thank you so much.
Nakushukuru sana, umeitikia wito.
Thank you so much.
Unajua kuna watu wengine bana ukiwa cheki na nini, mambo mengi, si unajua nini, si unajua. Lakini bana, thanks for your time.
Yeah, kweli.
Hii ni JM Media, ni kama nyumbani. Kwa hiyo karibu tena, kama kuna kazi pia unaweza ukaileta hapa, sisi tukaitambulisha kabisa siku ya kwanza, mambo yakawa poa, si ndio?
Oh, shut up.
Bana, karibu sana, shukran sana.
Sawa, sawa. Haina mbaya mwanangu. Tupo pamoja.
Chill out. JM Media.
Tunatambulika.